Ila unausema ujinga wako kwa ushujaa.
Yeah, that's powerful.
Sio kwamba wewe ni mwamba sana, ila wewe ni mjinga kimwamba zaidi. Kwa hiyo unataka kuangalia tunu yako ya heshima na utii. Na niwaambie wapendwa, wengi sana sasa kwenye makusanyiko tukiita, tutazungumza sana kuhusu namna ya kubuild kitu fulani, namna ya kufanya vitu fulani, lakini kwambie kama tutafanya hivyo vitu vikubwa na hatuna value system, itaenda kuanguka pakubwa sana. Kwa ni vizuri sana tukashughulika na value system. Na value ni vitu vidogo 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 vidogo. Kujenga si kanisa, ndoa, si familia, biashara, na hauna tunu, hauna value system, ni sawasawa na hakuna kitu. Kwa huyu dada unaona anatutumia ujumbe ya kwamba alikuwa na heshima na utii kwa kaka zake, lakini kwa mama yake wa kufikia alikuwa na hali ya heshima na utii. Kwa mwanaume muoaji akasema kama huyu dada ametumwa kwenye mashamba ya mizabibu na mama yake wa kambo, basi na uhakika atakaa vizuri na mama yangu. Kama ametumwa kwenye mashamba ya mizabibu na kaka zake, half brothers, basi atakaa vizuri na kaka zangu na ndugu zangu. Hiyo ndio inamaanisha hivyo. Kwa hiyo angalia, wakati unazikanyaga tunu, unajikanyaga wewe. Wakati unakanyaga value system, kwa mfano ya heshima na utii, usijidanganye kwamba unaiangamiza, unajiangamiza mwenyewe. Nimewambia moja wapo ya tusi kwenye zama hizi, mojawapo ya neno baya kwenye zama hizi ni utii. Ukiwaambia watu swala la utii ni kama una watusi. Haiwezekani. Huyu sio mchungaji. Na sasa hivi unasikia kuna hasira kwenye mioyo ya watu. Kuna hasira na mambo ya tunu. Kwa mfano tu sasa hivi ukachukua video clip, chukua tu hata Pastor Fred Msungu, chukua video clip, iweke tu Instagram au chochote atakachoongea. Atatuambia nini? Yaani wengine hata ni hawamjui. Yaani ndio wamemuona saa hiyo. Hawa wachungaji wa siku hizi. Yaani lazima tu kuna hiyo kitu. Lazima kuna hiyo kitu. Sasa kuna hali hiyo ya hasira kwenye mioyo ya watu. Na hivyo hivyo mojawapo ya tusi ni nimesema ni heshima, ni mambo ya utii, na unapaswa kuijenga. Kwa kadiri tunavyoenda mbele, wapendwa wangu, kwa kadiri tunavyoenda mbele, neno la Mungu linasema giza litaifunika dunia. Giza litaifunika dunia. Sasa usijisikie vibaya, haikuhusu. Kwa sababu bali Bwana atakuzukia wewe. So that's none of your business. Haikuhusu. Maana wengine wameanza kusikitika. Haikuhusu. Haikuhusu. Yaani giza itaifunika dunia, wewe ni dunia. Haikuhusu, sisi inatusumbua nini? Giza litafunika dunia. Na niwaambie ukweli, nyakati tunazoenda, usifikiri mambo yatakuwa bora, yatakuwa magumu zaidi. Na ili nuru ing'are zaidi, lazima kuwe kuna giza zaidi. Kwa hiyo lazima nikwambie, kutakuwa na wanawake vichumi sana, wanaume vichumi sana, ndoa mbovu sana ambazo hujawahi kuona. Ili yani ukiwa una value system, yani uwe ni wewe. Yaani lazima kuwe kuna very clear line. Kwa kuna mstari unatenganisha kabisa. Kwa hiyo nikwambie mpendwa, wekeza kwenye value system. Wekeza kwenye nuru, itakutenga baina yako na mfumo wa giza. Haleluya. Haleluya. Na dakika 6 zangu hapa bado, kwa sababu mimi natumia time. Yeah. Na dakika zangu 6 hapa nataka nizitumie tena vizuri. Okay. Dr. Myles Munroe kuna wimbo aliandika ambao nafikiri ndio wimbo pekee ambao mimi naujua. Unaitwa Brand New World. Kwenye huo wimbo anatamka maneno haya. Kwa sababu unajua ni shauku yetu, yani tunatamani tulete mabadiliko fulani fulani fulani. Niwaambie. Au mabadiliko hata hayako kule, yako kwenye value system. Ukisettle tu hapo, dunia inabadilika. Kwenye wimbo anasema hivi, we don't like the way the world is turning. Namna dunia inavyoenda hatupendi. Na hata sasa hivi kutoka huko nje kuna watu hampendi siasa za dunia, hampendi siasa za nchi, hampendi, kuna vitu vinaendelea. Alafu something inside is always yearning. Kuna kilio kutokea ndani. Kuna kilio kinapaswa kutokea ndani. Alafu anasema yearning for a brand new world. Kuna kitu tunatamani, dunia fulani mpya ambayo tunaitamani.
Alafu anasema people everywhere are so confused. Leaders don't know what to do. Or everybody wants a brand new world. Though we send rockets to the moon and stars, and though we make trains and ships that go very far, I was saying there is not a mountain that man hasn't climbed, yet a brand new world he could never find. Alafu anatoa suluhisho. Anasema, so if you want a brand new world, you got to have a brand new people. And if you want brand new people, you got to have a brand new life. And if you want a brand new life, you got to have a brand new spirit. And if you want to have a brand new spirit, you got to come to Jesus Christ. Kwa hiyo haya yote ambayo tunayazungumza, wapendwa wangu, niwaambie habari ya mjini, habari ya mjini, habari ya mjini sio kangamoko. Habari ya mjini sio vigodoro. Habari ya mjini sio kujipodoa. Habari ya mjini sio Brazilian hair. Habari ya mjini sio Peruvian hair. Habari ya mjini, wapendwa, you got to come to Jesus. Yaani hitimisho la hii kitu, kama unataka kuwa mtu wa maana hapa duniani, lazima roho yako iwe imezaliwa upya. Hapo ndio haya mengine yote. Huwezi kuwa mtii, huwezi kuwa na hali ya heshima, huwezi kuacha kuwekeza kwenye urembo ukawekeza kwenye uzuri. Niliwahi kuandika shairi la urembo ni uzuri. Huwezi kuacha kuwekeza kwenye urembo ukawekeza kwenye uzuri, na Biblia inaonyesha kujipamba kwenu, priority iwe ni kwa namna ya ndani. Huwezi kuhamisha jambo hilo mpaka umeokoka, mpaka umemwamini Yesu. Na nikwambie, kuokoka sio swala la kuonea haya. Kama umeokoka, hongera. Unapaswa kupaza sauti zaidi ya kwamba nimeokoka. Ni jambo la kujivunia. Naambia tunatamani kuona dunia mpya, tunatamani kuona wanawake wapya, sijui na nini, wamama wapya, lakini wanaweza wakajifunza sijui staili za kunyonyesha, nyonyesha huku unamwangalia mtoto machoni. Kama haujaokoka, kama haujaokoka ni hivi, mtajifundisha mapishi, sijui namna ya kupunguza tumbo. Yaani unaenda motoni na tumbo jembamba. Nikwambie, you gotta come to Jesus. Uje kwa Yesu. Hapo ndio mwanzo wa tunu zote. Hapo ndio mwanzo wa tunu zote. La sivyo utajiweka kwenye sijui program ya wiki mbili nini, utajaribu vitu vyote. Na nikwambie, tunu zote zinaanza ndani ya Yesu Kristo. Na ukiwa umeokoka, neno la Mungu linakuwa mamlaka ya juu na ya mwisho, final and conclusive. Nimekopa lugha ya wanasheria. Inakuwa final and conclusive. Kile ambacho kimesemwa kwenye neno ndivyo kinavyopaswa kutokea, sio inategemea. Na hicho ndio kitakupambanua na watu wengine na wanawake wengine. Kwa hiyo yote ambayo nimeyasema hayatakuwa na maana sana kama Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kama neno la Mungu sio kipaumbele chako. So Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, ngoja niangalie. Mungu akusaidie sana wakati unashughulikia tunu, na dakika moja, wakati unashughulikia tunu yako. Mungu akusaidie sana wakati unashughulikia masuala ya tunu. Ujiandae. Ujiandae. Kama utaleta badiliko lolote, kama utaleta badiliko lolote, ni kwa sababu ya tunu zinazotenda kazi ndani yako. Na utagundua utafaa maeneo yote. Utafaa kwenye kanisa, utafaa kwenye maono unayoendea, utafaa kwenye familia, utafaa kila sehemu. Haya matatizo yote unaona tunahangaika nayo ni matatizo ya tunu. Hizi ugomvi unaosikia, na kuna wengine tu ni kwa sababu yeye mambo yamemshinda, anakuja anataka aanze kunyanyua mdomo azungumze sana. Ni kwa sababu ya tunu. Tushughulike na tunu. Kama utafaa kwenye majira haya, Mungu akupe neema kushughulika na tunu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Funika macho yako. Funika macho yako. Na nataka nikupe nafasi. Nataka nikupe nafasi. Kama hakuna wakati ambao unakumbuka uliwahi kufanya maamuzi ya kuokoka, Kuwa na mahusiano binafsi na Bwana Yesu, sio kwenda kanisa fulani, sio kuzaliwa kwenye dini fulani, ni kuwa na mahusiano binafsi na Bwana Yesu. Haujawahi kusema ndio kwa Bwana Yesu, yaani unafahamu ya kwamba Yesu akija saa hii tukiwa hapa, wewe hautaenda mbinguni, you will not make it to heaven. Nataka nikupe hiyo nafasi leo, nikupe hiyo nafasi muda huu. Kama unataka kusema ndio kwa Bwana Yesu, nataka nikupe hiyo nafasi, nyanyua tu mkono wako, kwa sababu hapo ndio mwanzo wa tunu. Huo ndio mwanzo wa value system. Unaweza ukafundishwa kila aina ya kitchen party, unaweza ukafundishwa kila aina ya mapishi, lakini kama hujamwamini Bwana Yesu, ni utakuwa unatengeneza pishi lakini unaenda motoni. Haina faida, haina faida. Nataka nikupe hiyo nafasi. Nyanyua mkono wako kama unataka kusema ndio kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakupa sifa na heshima na utukufu. Unalituma neno lako lituponye na lituondoe kwenye maangamizo. Asante kwa uponyaji uliousababisha kupitia neno lako hili. Asante kwa ukombozi uliousababisha kwa njia ya neno lako hili. Asante kwa unabii uliouleta kwa njia ya neno lako hili. Na ninajua kabisa kwa sababu ya neno hili kuna ndoa mahali fulani zimeshapona, hata hazipo bado, lakini zimeshapona. Kuna familia zimeshakaa salama, kuna hatima zimeshakaa salama, na yote ni kwa heshima yako na utukufu wako. Ninaomba kwa wale ambao bado kuna vitu wana struggle navyo, wana struggle na swala la utii na heshima, ninanyamazisha kimya kila elimu inayojiinua kinyume na neno la Kristo, ninaiangusha chini na ninasimamisha elimu yako. Acha neno lako hili liendelee kupenya kwenye mioyo, liendelee kusema kwenye mioyo, wakati wamelala, wakati wanatembea, wakati wanayafanya yote wanayoyafanya. Roho Mtakatifu, endelea kusema ndani ya mioyo yao, endelea kuwageuza, endelea kuwageuza, kama ambavyo mitume wanasema, tubuni basi ili dhambi zenu zifutwe na mrejezwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Nami naomba Yesu, kwa conviction ambayo umeileta kwa neno lako hili, ninaomba watu wako watubu, wageuke, halafu wanapogeuka waingie kwenye nyakati za kuburudishwa kwao, wanavyojenga value systems, yale mambo ambayo yalikuwa yanaleta uchungu, yanaleta kutokuweza, yanaleta kuto kwenda mbele, yanaondoka. Wanapokea refreshment, wanapokea kuburudishwa, wanapokea kuburudishwa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakutukuza, heshima na utukufu na uweza ni vyako, katika jina la Yesu Kristo tumemshukuru Bwana Yesu. Amen. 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 Mungu awabariki sana.